Nadhani kwanza imekutengenezea, umebadilika, afya yako imeimarika tofauti na jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Tobias Kifaru, mmejiandaje kwenda katika mchezo huu wa kesho? Maneno yalikuwa mengi sana, mara uwanja utahamishwa, mchezo utapelekwa Tabora, mara mchezo utapelekwa Morogoro mjini, lakini hatimaye imesalia siku moja na ya kesho ndio mchezo wenyewe, na mchezo unapigwa hapa Manungu.
Kwanza niwatoe hili ambalo lilikuwa likizungumzwa na mashabiki mbalimbali hapa nchini kwamba Mtibwa anapeleka Tabora, Mtibwa anapeleka Songea, Mtibwa anapeleka kwenda kucheza kule Arusha. Wanasema kule kuna pesa nyingi, mnaweza mkapata pesa milioni 70, 100. Sisi hatuishi kwa fedha za viingilio, sisi tuna bajeti ya miaka 40 kiuendeshaji. Sisi angekuja Yanga hata aje mchezaji tu, sisi tungecheza, tulikuwa tayari, mradi tucheze nyumbani. Kwa hiyo niseme tu Mtibwa haitegemei pesa milangoni kuendesha vilabu. Wasijaribu kusema hivyo wakafikiri sisi watu wa njaa njaa, sisi watu wa njaa njaa. Klabu yetu ni mchezo mgumu ambao umegusa mashabiki wengi wa soka nchini kuona Yanga hawa ambao ndio vinara wataendelea kushikilia, hawatafungwa kwenye ligi. Toka wamefika hawakai kitini, wamekuwa na moto moto, wamekuwa watu hawajiamini, wamekuwa watu ambao akili zao hazipo sawasawa.
Kikanuni leo Young Africans walitakiwa wafanye mazoezi yao katika uwanja wa Manungu, lakini hawakufanya hivyo, bado wako pale Morogoro mjini. Pengine kuna viongozi ama kuna wawakilishi wa Young Africans ambao wamefika hapa Manungu na kufuata taratibu zote za kimchezo kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Walikuja muda sio rafiki, walikuja majira ya kwanza saa 7. Amekuja nikishuhudia gari mbili likiongozwa na kocha msaidizi yule Kaze. Haikuwa ruhusa wao kuja kwao ni saa 10. Saa 7 tukasema sio taratibu za kisoka. Afu walikuja na wale makamando wa Yanga ambao sisi kwetu hatukuona kwamba ni watu sahihi kwetu. Tukasema kitaratibu sio taratibu za kisheria za mpira, sio muda wao. Wakaja saa 9, saa 8 tukasema sio muda wao, njooni saa 10, sisi tutaruhusu milango iko wazi kufanya kazi yenu mnaitaka mazoezi. Na niwatake tu kwamba sisi watuvumilie, kesho tuna jambo letu.
Sawa, Tobias Kifaru, umekuwa unatamba sana kuisemea timu yako. Kuna wakati Young Africans walikuwa wanazungumza wakasema kwamba wanawakumbusha waamuzi, lakini pia wakaja wazee wakasema wanakwenda kumlalamikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jamaa mmoja akatania akasema leo hii mgeni akija Tanzania akikuta Young Africans namna ambavyo inalalamika, unaweza ukasema ndio timu ambayo inashika mkia, lakini wewe namna ambavyo unavyoisemea timu yako utadhani ndio timu ambayo inaongoza ligi mpaka hivi sasa, namna ambavyo unaisemea, lakini timu yako haifanyi vizuri kwenye ligi. Shida nini, Tobias Kifaru?
Nimekuwa msemaji wa kwanza kabisa toka mwaka 1985 na ninajua jukumu langu lipi, jukumu langu ndani ya Mtibwa ni lipi. Lazima niiweke Mtibwa kwenye hadhi yake. Nani angejua Mtibwa kama sio Kifaru?